Nashukuru kwa msaada wa maji alioleta mtaa wetu wa Kigamboni, maana tumeteseka muda mrefu sana. Tulikuwa tunanunua maji dramu shilingi 5,000, ikipungua sana 4,500 au 3,000. Hapo ndo imepungua mpaka nukta ya mwisho. Sasa hivi tunanunua maji kwa shilingi 20. Tunamshukuru sana mbunge wetu. Tunamshukuru sana sana sana. Ametusaidia kwa kiwango kikubwa. Hatuna budi kumshukuru.
Kwa hiyo mbunge wetu tunakushukuru sana kwa hatua hii kwamba angalau sasa tumepunguza foleni kwa hizi DP 5, tumepunguza foleni na tuna hakika kama maji haya yataendelea kutoka basi, na wakati tunasubiri mradi wetu mkubwa na ombi letu ambalo mbunge unalifanyia kazi ya milioni 991 kwa ajili ya usambazaji wa mtandao wa maji wa mji wa Katesh, lakini kwa sasa angalau tunaweza tukaendelea kupata maji.
Kwa wananchi wa Kigamboni hii ndio ilikuwa adha kubwa. Kila siku ilikuwa ni shida kwa kina mama. Rai yangu sasa kwa KAWASA, haya maji yamefunguliwa leo, isiyo kwamba tukaondoka na maji yakaondoka. Haya niyaona ya endelevu na hizo BP zingine zifanye kazi. Tunachotaka maji ni uhai.
Labda mimi niseme tu kifupi, maji haya kweli yatakuwepo. Niwahakikishie tu wananchi kwamba maji yatakuwepo, na kwa sababu mimi ndio muhusika mkuu kwenye line, niwahakikishie tu, na nafikiri wao wenyewe wameona kwamba yatakuwepo, na nimeshirikiana nao kutoka tumeanza huu mradi mpaka tulipofikia. Sasa kama hawatakuwa na matumaini, watakuwa labda wana jambo la kwao, lakini niwahakikishie tu kama labda ratiba hatutaifuata ratiba, itakuwa kuna dharura.
Kilichobaki ni kupeleka maji kwa wananchi. Sasa ukitumia mtandao wa maji ule wa zamani umechoka, ni mtandao wa muda mrefu, nao upana wake ni mdogo, kwa sababu wananchi, unajua maendeleo yanakuja kila siku na watu wameongezeka mji wa Katesh. Sasa nimeongea na Mheshimiwa Waziri, atatuboreshea mtandao wa maji mji wa Katesh milioni 991 na laki nane kwa ahadi kwamba maji yatapatikana kwa asilimia 100 kwa kila mtu anayetaka maji kujipelekea nyumbani kwake ajipelekee. Sasa hiyo sio kazi ndogo. Hatuna budi kuishukuru serikali yetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Hizo fedha zisingepatikana kama sio juhudi zake. Lakini na watendaji wote wa serikali, kazi nzuri inayofanyika. Ni imani yangu kwamba tutapata hayo maji muda si mrefu. Maandiko yote yamekamilika. Swala tunachosubiri tu ni idhini ya mwisho ya fedha. Ninaomba tu wananchi tuwe na subira, kazi inafanyika. Ni imani yangu tukishirikiana tutakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya Katesh yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.